Hatimaye Rayvanny ameachia tracklist ama orodha ya nyimbo zilizopo kwenye albamu yake ya Sound from Africa. Ni albamu nzito kweli kweli kwa sababu ya aliyowashirikisha kwenye album hii. Ana featuring za hatari sana. Album ina nyimbo 23 by the way. Ilikuwa inasemekana ni 22 kwa sababu kuna wimbo mmoja peke yake ambao uliwahi kutoka, Tetema akimshirikisha Diamond Platnumz. Lakini nyimbo zingine zote ni either remix ya nyimbo chache sana ambazo amewahi kuzitoa, lakini zingine ni mpya kabisa. Ngoma ya kwanza inaitwa Sound from Africa ambayo ndio inabeba jina la album yenyewe. Wimbo huu amemshirikisha Jah Prayzah, ni msanii kutoka nchini Zimbabwe. Track ya pili ni Tetema na Diamond Platnumz. Track ya tatu inaitwa Señorita, akamshirikisha, huyu ni rapper, mwimbaji na vile vile ni composer, wanasema ni Mkongo lakini anafanyia kazi nchini Ufaransa. Unaona ndiko anakoishi. Amemshirikisha katika ngoma hiyo ambayo inaitwa Señorita. Alafu ngoma ya pili inaitwa Kelebe, kamshirikisha msanii wa Kongo Innoss'B. Ngoma ya tano ni Chuchuma Remix, kamshirikisha Frena. Tingisha ni ngoma ya sita, kamshirikisha Aminex. Ngoma ya saba ni Number One Remix ambayo kamshirikisha mrembo kutoka nchini Marekani Enisa, na ngoma hii tayari imekwisha toka. Ngoma ya nane inaitwa Juju, kamshirikisha Zlatan Ibile, msanii kutoka nchini Nigeria. Ya tisa ni Koroga, kamshirikisha Kiss Daniel. Ya 10 ni Rotate, kamshirikisha Joeboy. Mfululizo wa wasanii kutoka Nigeria watatu hao. 11 Bebe, kamshirikisha rapper kutoka Afrika Kusini Nasty C. 12 ni Baby, kamshirikisha mwimbaji wa R&B kutoka nchini Afrika Kusini Rolin. Alafu 13 ni Bailando, kamshirikisha msanii wa Msumbiji Messias Maricoa. Alafu 14 ni ngoma inaitwa Twerk, kamshirikisha V Money Vanessa Mdee. Well, walau tutamsikia tena Vanessa kwenye album hii. 15 ni Zuena, kamshirikisha Mbosso pamoja na Weasel, msanii kutoka nchini Uganda. Lala ni track ya 16, kamshirikisha Jux. Mama 17, kamshirikisha Saida Karoli. 18 Kiuno kafanya mwenyewe. 19 Marry Me mwenyewe. 20 Zamani mwenyewe. Alafu kuna ngoma inaitwa Waongo kamshirikisha Linex. Nyingine inaitwa Juu kamshirikisha Young Lunya. Unaona, alafu ya mwisho ni Woza kamshirikisha Diamond Platnumz. So umeona kwamba nyimbo nyingi sana humu hazifahamiki, hatuzijui. Ndio raha ya kuwa na album kama hii, mtu anakuwa na hamu sana ya kuipata kwa sababu una uhakika kusikiliza nyimbo nyingi sana ambazo hujawahi kuzisikia. Ni album ambayo kwa kweli ni heavy, na sasa hivi unaweza uka pre-order kupitia Apple Music pamoja na iTunes. Naisubiria kwa hamu sana kwa sababu ni heavy heavy kweli kweli. Well, una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.